Crazy Rocket now available on PMBet.
E bwana, kwa kawaida mambo ambayo yanaongeleka nyuma ya kamera hayapaswi kuletwa huku kama mwenyewe hajaridhia, lakini kuna moja, acha nililete tu mbele ya kamera. Umesema mashairi mengi.
Mashairi mengi kuonga, Priva. Mashairi mengi kuonga.
Ala Priva, unaimbisha sana ila yako unaichungulia.
Tumeambiwa kama hujamuoa usimhudumie.
Kama
hujamuoa.
Lakini usimpige mashairi. Kama hutaki kumhudumia usimpige mashairi.
Sasa mimi nina kipaji. Naonesha wapi kipaji changu? Jukwaa sina. Napiga mashairi fumao na jukwaa lake na mimi na la kwangu.
Lakini mwisho wa siku ukiomba hela unahesabilia mfukoni kwanza. Bwana, mimi ni Petro Mzigu na hii ni PMTV hapa. Nimekutana na Priva Abiudi Shayo, Baba Mashayo, lakini vile vile niko na Alwatan Abdulaziz. Bwana, tangu umeoa she kuonioni?
Siku unioni? Okay. Muda mwingi natumia na familia na ndio raha hiyo ya ukiwa unatangatanga hivi kuna raha za kidunia unazikosa, lakini ukiwa umetulia kuna raha za kidunia unazipata. Lakini nikwambie Kuna raha mnazikosa ambao hamjaoa.
kwamba siku kuna raha tunazikosa.
Nakushauri oa, utanikumbuka baadaye. Oa. Na ukiwa umeoa unatengeneza raha za kidunia na za kesho akhera.
Bwana,
Ukiwa kuna mambo ukifanya unapata thawabu. Tofauti na wewe, hayo mambo ukiyafanya unapata dhambi. Ushaelewa hivyo? Hiyo ndio tofauti yetu. Mperume atakuwa ananielewa.
Sasa mwanangu, unajua siku hizi unajua kijana akiwa anasema amejilipua hivi, unafikiri kwa nini vijana sasa hizi kuna uoga sana wa kuoa?
Hamna, pengine ni maamuzi. Mimi naamini kuoa ni maamuzi. Kuoa hata sio kwamba ni uwezo ama ni kujilipua. Ni maamuzi yako tu mwenyewe. Wapo waliooa wakiwa na miaka 20, wapo waliooa wakiwa na miaka 18, wapo waliooa wakiwa na miaka 19. Kwa hiyo mimi naamini ni maamuzi. Watu pengine wanaogopa kufanya maamuzi kwa wakati sahihi. Mimi naamini mimi ambacho nimekifanya nilikuwa nimeamua na Mwenyezi Mungu amenisaidia. Priva ana ndoa mwezi wa 12, amekwambia?
Bwana, nimesikia tu fununu she. Mwezi wa 12.
Ndoa ni nini? Nishafunga ndoa siku nyingi.
Kaka.
Nishaoa siku nyingi sheikh.
Kaka wewe kwa kwako.
Nishaoa siku nyingi sheikh. Nishaoa siku nyingi.
Sijaona.
Nishaoa siku nyingi. Mambo ya Mambo ya vijana.
ilikuwa kabla ya Alwatan.
Siku nyingi sana. Mambo ya harusi mambo ya vijana.
Kimsingi wewe umemuinspire Alwatan kufanya maamuzi.
Wengi. Wengi.
Sasa kuna kijana mbishi pale she.
Ali huyo. Kutongoza tu kuoa. Ali Kamwe.
Wana fresh ya Priva, hapa hizi siku mbili tatu hivi kuna screenshot yako imekuwa ikisambaa sana Instagram, Twitter kuhusiana na Yanga na masuala ya kudaiwa. Wewe unasema Yanga haidaiwi kitu. Ulikuwa unamaanisha ile?
Hey, nilikuwa serious. Kwani mlidhani kama naongopea?
Tulidhani.
Of course, let me tell you, ngoja niwasaidie vijana. Ukitaka kupima uwezo wako wa kuchanganua mambo, ukitaka kujua una akili kiasi gani, kuwa na madeni.
Okay.
Matajiri wote duniani nao wajua wanakopa. Mataifa makubwa duniani yanakopa. Vilabu vikubwa duniani vina madeni. Kuwa na madeni haimaanishi wewe ni masikini au huna uwezo. Sio kweli.
Okay.
Mimi na utajiri wangu, mimi kuna wakati pia nachukua vitu kwa mkopo. Sio kwamba sina hela ya kulipa.
Bali
Alwatan kuna hela nyingi sana na mdai. Sio kwamba hana hela.
Yeye na utajiri wake.
Okay.
Mimi mpaka unamkataa hapo.
Mimi Alwatan kuna Tajiri sana na mdai.
Tajiri wa mashairi huyu.
Lakini sio kwamba hana hela. Sio, umeelewa? Na mimi kinachoniuma zaidi ya Alwatan na mdai, lakini mchana mkuta nakula chips kuku. Hicho ndio kinachoniuma.
Sasa mtu aache kula kwa sababu ya deni yake. Mbona Yanga mlikuwa mnadaiwa lakini mlikuwa hamwachi kuendelea kusajili?
Mimi kinachoniuma Alwatan namdai lakini namwona anakula kuku na anazidi kunenepa na harusi akafunga.
Nani kama mambo ya kifamilia sasa. Mambo ya
Bana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja Priva. Sisi huwa tunapenda kama watu wameamua kunyoka wanyoke namna hii. Wote tunyoke. Nguvu ambayo ilitumika kutangaza Yanga inadaiwa.
Ndio nguvu itumike kuisoma barua ya TFF ikisema FIFA imeiruhusu Yanga kuendelea kusajili baada ya kukamilisha malipo yake kwa mchezaji wake.
Subiri kwanza. Kwani wewe nguvu hujaiona?
Ah, sijaiona hiyo nguvu. Haipo. Wewe unakumbuka ile barua
Wakati barua ilivyotoka, vipindi vyote vya redio ilikuwa ni hoja. Tena mbaya zaidi, kuna madeni mengine au kuna baadhi ya vitu ambavyo it's obvious. Vilabu vingi duniani vinavyosajili wachezaji havimaliziagi hizo sign on fee au hizo transfer fee.
Okay.
Mara chache sana. Juzi juzi Barcelona amemaliza juzi deni la Philippe Coutinho. So unaelewa? Vilabu vingi bado vinaendelea kulipa zile hela za usajili kidogo kidogo. Huwa it's obvious. Na ndio maana tuliwaleta La Liga. Hem, tuambieni huwa mnaishije? Mnafanyaje hivi vitu kwenye transfer fee, mnamaliziaje, mnaishije? Kwa sisi hatuna haraka. Sasa inawezekana wenzetu ambao labda haya mambo ni mageni kwao hawajui.
Au tukuulize, timu yako wewe imejifunza wapi? Sisi Yanga tumejifunza kutoka
Timu yangu mimi.
Si La Liga.
La Liga. Wewe timu yako imejifunza wapi?
Mbeya City tulijifunza wapi? Mbeya City kuna timu ya halmashauri tulijifunza.
Hata kama sio Mbeya City. Ah, Tukusta.
Tukustar.
Wali inspire.
Sasa hivi wako wapi Tukustar?
Wako chini.
Na Mbeya City wako wapi?
Wako juu.
Kwa sisi hoja yangu ilikuwa ni moja kwamba vilabu huwa vina utaratibu wake wa kuendesha mambo yake ya kifedha. Kwenye namna gani tunamlipa yupi kwa wakati gani, tunalipaje, na tunakaa mezani hawa watu tunajadiliana nao, tufanyeje, tumalizeje. Ndio utaratibu ambao sisi tumekuwa tukijiwekea. Yes, klabu ilishatangaza, ni kweli kulikuwa kuna wachezaji ambao walikuwa hawajamaliziwa stahiki zao, na it's obvious vilabu vingi duniani vimekuwa vikiishi katika mfumo huo. Kwa hiyo tumeshamaliza. Hoja yetu ya msingi sasa ambayo Alwatan amegusia, tumeona kuna mabumunda wengi walilishupalia hilo jambo. Watu wana roho za kimaskini wengi wakalikalia hilo jambo, kidogo nisema wakalimezia nini lile ile ya Morocco, ile ya Morocco, ile ya Morocco.
Sio vitu. Sio vitu. Walimezea.
Hivi tena walimezea
Ya Morocco
kitu kimoja cha Kikongo.
Okay.
Kwambia hata ile vumbi unaoliona Tanzania ile. Ingekuwa Kongo tungekuwa tuna hela.
Bwana. Kwa kuna watu ikabidi waimezee.
Wakalifungia.
Lakini nimeona Jumayo pale ka comment kwenye post yako akasema bwana, sio kila habari ni habari. Yanga kudaiwa ni habari, lakini kulipa deni sio habari.
Sasa huwezi kuwa mwandishi wa habari ukaongea hivyo. Yaani hapo sasa ndo unaanza kupata kipimo. Na ndio maana leo nilikuwa naambia tu Twitter, haiwezekani kuna sajili zaidi ya 10. Nimeona mtandaoni watu wanaandika done deal, done deal, done deal za Yanga 10.
Kuna kina Mpole hapo.
10.
Na kina Adolfu.
Kwa hiyo Yanga ubora Yanga hilo hapo tusajili wachezaji 10, tutakwenda kuchukua World Cup, tunataka kuchukua nini?
Kama mhitaji ongezeko la wachezaji
10. Hizo ni Makolo ndio inabidi wafanye hivyo vitu. Makolo wanabidi ingawa sisi tumeshawaeleza, nimeshawaambia kaburi halihitaji mbwembwe, wasiangaike kwa KIC.
Kaburi
halihitaji mbwembwe, wasiangaike kwa KIC.
Kwa nini? Yaani unamaanisha
Nimeona wanahangaika huku kule huku, wanahangaika na usajili. Usajili ni process. Usajili ni kama umemwona binti mzuri. Upasi kwenda kwa fujo. Taratibu, unaenda smart, unamuelezea leo unamsalimia, kesho unamuuliza unakaa wapi, kesho kutwa unamuomba namba ya simu.
Unaona mashairi
Yaani inabidi uwe smart, lakini sio kila unayemwona unamkimbilia, taratibu taratibu shekhe.
Tunakuja hapo hapo kwenye usajili. Bwana, Simba tunaona huku wanatoa thank you. Kuna Okay, mimi Sawa, mimi naona, mimi naona.
Sisi hatuoni. umetuambia.
Ngoja kwanza. Basi nasema kuna timu nyinginezo kwa sababu hata Pamba naona mchana thank you, jioni welcome, asubuhi thank you, mchana welcome. Engineer ni kama hana habari kabisa, yani yuko mbugani, yuko na kina Ashraf Hakimi.
Kashamaliza engineer, kashamaliza. Kaliacha jambo kwenye idara ya habari kwa meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe. Ni sisi tu kuangalia, unajua hatutaki kutumia silaha kubwa kumuua sisimizi.